إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko kwenye muhadhara wetu wa leo kwa unwan, hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Vipi? Yani maswahaba walikuwa vipi? Tayib, ramani twafanya ibada kisha twataka taufiki katika ibada. Tukasema taufiki ya Mungu katika ibada ni shindikizo la dua zetu za kumuomba Mungu atuwafikie kwa kila tunalolifanya. Lakini pia tunashika kuna asbab alizoziweka Mwenyezi Mungu zinazotuhusu na kuna mambo ambayo ni yake tu. Ni kwa ufupi ili kutolea mkondo huu muhadhara wetu. Vipi? Hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba. Kuna hidaya kwanza. Na hidaya sisi tunazifahamu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Jamaa wametutolea sisi hidaya kama 4 ama 5 kama sikukosea. Kuna hidayatun amma, hidaya ya Mungu kwa wote, kwa viumbe wote, kwa kila alichokiumba, si kwa wanadamu peke yake. Kisha kuna hidayatul bayani wal irshad wat ta'lim, au hidayatul bayani wal irshad wat ta'lim, mbili. Kisha kuna hidayatut tawfiqi, kisha kuna hidayatullahi li ahli aljannati ila aljanna wa hidayatullahi li ahli an-nari ila an-nar. Na hapa mbili ndizo huzishika kwenye ufafanuzi. Hidayatul bayani wal irshadi wad da'wati wal irshad, hii jukumu la mitume ambao wanajulikana kama muballighu hukmillah, wenye kufikisha hukumu za Mungu ambao ni mitume. Muballighu hukmillahi ni mitume, hufikisha kwetu hukumu za Mungu. Pia ni jukumu la maduati. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumlenga mtume wasema innaka latahdi ila siratin mustaqim. Na maduati wanafanya dawa kwenye barabara iliyonyoka. Sasa mwalimu hunsomesha mwanafunzi kwenye klasi, mlinganizi hukukupa wewe dawa, swali bwana, ingia msikitini, ufunge, soma Qurani, fanya wema, kuwa muamala mzuri na watu. Hizo ni zote ni dawa. Sasa ujumbe huu ukishakufika kwako, linalobaki ni kitu kimoja tu, ni hidayatu tawfiq. Wa hidayatu tawfiq siya malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Hidayatu tawfiq biyadillahi tabaraka wa taala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Laysa alayka hudah man yahdi Allahu fahuwa almuhtadi Hizi zote ni hidaya za taufiki. Mwanafunzi katika klasi hutukua taalimi na irshadi, kisha ubaki taufiki ya Mungu ya kumuelimisha, kutukua elimu aliyopewa na mwalimu. Ndipo kuona katika klasi waweza mkawekwa wanafunzi 40 wakapata taufiki ya elimu watano, wale wakawafikia kwa walichokipokea Mungu akawapa taufiki kuwa wanavyoni, na vyote huwa ni hivyo. Sasa nasi pia huswali, hufunga, twafanya kila la kufanya. Sasa kisha kuna na taufiki ya Mungu kwenye haya, Mungu akuwafikie, na waweza usipate taufiki kwa haya. Ndipo tukapata ufafanuzi na bayana ya kwamba kwa nini ukaona aya katika Qur'ani tukufu huwataja al-akhsarina a'mala. Man humul akhsaruna a'mala? Jibu lake itakuwa alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Sasa wakifanya wao hufanya, hatuna wasiwasi, sawa, naam, lakini hubaki taufiki kawa hakuna taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hidayatu tawfiki biyadillahi tabaraka wa Ta'ala. Ndipo kaona waweza ukaswali ukaamba hukuswali, ukafunga ukaamba hukufunga, ukawa umeenda hija mara mara umri wako wote, na ukaamba hujahiji hata mara moja, na hilo laaminika. Kwa hivyo hidayatu tawfiki ni kitu muhimu sana, na Waislamu ambao ni kina sisi tunataka tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa tuyatendayo, sikutenda tu basi. Masala haya si muamala ya mtu na mtu, ni muamala ya mtu na Mungu wa watu. Tayib, wacha nianze kwa neno la Hasanul Basri. Hasanul Basri asema inna Allaha ja'ala shahra Ramadhana midmaran li khalqihi, hakika Mwenyezi Mungu ameufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nafasi kwa watu wake, kwa viumbe wake, kwa makhluki wake. Yastabiqunahu bitaatihi, wanashindana kwa twaa yake ya kumtii. Sikia vizuri, ila mardhatihi, kushindana kumtii Mungu kwenda kwenye radhi zake. Sasa basi, fasabaqa qaumun, kuna watu wakashindana, fafazu, wakafaulu. Watakhallafa akharun, wakakhalifu wengine, fakhabu, wakatoka patupu, wakahasirika. Falajabu min allaibi dhahiki, ajabu kwa mwenye kucheza na mwenye kucheka. Fil yaumi alladhi, katika siku ambayo yafuzu fihi almuhsinun, vema watafaulu, wa yakhsiru almubtilun, na watakhasirika mabatili. Haya yako katika safha 210 katika Lataiful Maarif. Ni kipi kipimo chako cha kuona umefaulu kwa saumu yako? Na hii ni siri ya Mungu na mfungaji, hakuna anayejua kwamba kwa huyu amefunga ama hakufunga. Siri ya ndani kabisa. Lakini pana na vipimo ambavyo tumepewa sisi ya kuona ya kuwa asa kwamba amali niliyoitenda nimeifanya sawa. Tena itabaki kukubaliwa mbele ya safari. Hata mfano wa swala, wewe waona kwamba kwa swala haiswihi kwanza, swala haiswihi la kwanza kabla hujaswali mpaka ufanye naam, mpaka au sio? Lianna taharata shartun li sihhati salat, tahara ni sharuti la kusihi swala. Sasa ukisema tahara ni sharuti la kusihi swala, ukianda maulama wetu wakifika usema washartu huwa ma yalzamu min ujudihi ujudun wa min adamihi adamun, na kitu kinachoitwa sharti ni kile kinacholazimu kupatikana sharuti.
Kupatikana hukumu ya jambo na kukosekana sharuti kutoweka hukumu ya jambo. Tukisema twahara ni sharuti ya kusihi swala, ukiweka twahara sawa sawa kisha ukiswali, utawariki kupita kwamba kwa mimi nimeswali sawa sawa kwa kuwa nimeswali twahara, nikiwa na twahara kwa kukamilisha sharuti litakiwalo. Sasa hubaki nini? Libaki mmesha swali. Mimi mwenyewe kipimo changu kwa kuwa mmeswali, nimeswali nguvu zangu twahara, pahala pa kuswali twahara, nimeshika udhu kisawasawa. Hao sio mambo ya kuifanya swala ichwe swala. Kwa hivyo ukiswali, hata ukimuuliza mtu mwenye kufanya hivi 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 akapanda swala, swala yake kweli hivyo, atakwambia swala yake ni sahihi. Mtu akaja akaipandia swala tu akaswali hakutawadha, ukamwambia hunchu swala yake iko vipi? Akamwambia swala yake si sahihi. Kwa hivyo kipimo cha uswahihi na kipimo cha batili tunavyo vipimo tulopewa sisi na ramani ya sharia. Hubaki kitu kimoja ambacho si chetu. Nkipi? Naam, naam, kuafikiwa na kukubaliwa. Sasa huwezi kumwambia huo, hata kama swala yake imesihi, ukamwambia imekubaliwa, imekubaliwa. Masala kukubaliwa kutokubaliwa si saini ya mtu wala muhuri wa mtu. Kukubaliwa ni siri ya mbele ya safari, lakini sisi hukamilisha tu, jamani, ni hivi hivi ndivyo tulivyofanya, basi kisha tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwafikie kwa lile la kukubaliwa. Kwa hivyo hapa tumekubaliana kwamba kwa vipimo zaweza zikawa ni mivukuto ya wewe kujua kwamba hapa asa maadamu nimeifanya hivi Mwenyezi Mungu akanikubalia. Ni ipi alama sasa ambao wewe utaiona kwa alama hii nimefanya mambo sahihi katika Ramadhani ama sikufanya mambo sahihi? Billahi, kwenye kujitahidi kwangu na kukosolewa na yawezekana, kwa sababu mimi mwanadamu. Mimi nasema kipimo cha Ramadhani yote haiko ndani ya Ramadhani. Kipimo cha Ramadhani yote kiko nje ya Ramadhani. Intabi, kipimo cha Ramadhani kiko nje ya Ramadhani, hakiko ndani ya Ramadhani. Kwa sababu ndani ya Ramadhani wewe ukijipima wajipima kwamba umefunga, lakini nje ya Ramadhani itakupa kuwafikiwa kipenda Mungu ya kwamba uliyoyafanya Ramadhani asa yameafikiwa, asa huenda yakakubaliwa kwa kule kutoka kwako nje. Ndilo hili ibara nililotoka nalo kwa mbali la Hasanul Basri. Ukitoka katika Ramadhani, mfano sisi katika mu'taqad ahli sunna wal jamaa, pacheni vizuri jamani, katika itikadi ya ahli sunna wal jamaa tunasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na imani na inapungua. Kaifa yazidu al-imanu wa kaifa yanqusu al-iman? Yazidu al-imanu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah. Imani huzidi kwa twaa na hupungua kwa maasiya. Utiifu mwingi hupandisha imani, maasia mengi hushusha imani. Hebu chukua kipimo hiko, na kipimo si cha kupima vitu tu, kuna na kipimo cha kupima mambo. Wasemaje hapo? Tukubaliana? Kuna kipimo cha kupima vitu, kuna na kipimo cha kupima mambo, na zote ni muhimu kwetu sisi walimwengu. Lazima vitu kipimo kiwe sawa, na ni lazima mambo pia kipimo cha mambo kiwe sawa. Kipimo cha vitu kikiwa makosa, mambo yataharibika.
Na kipimo cha mambo kikipatikana makosa, mambo fanyeje? Huharibika. Ndipo Mwenyezi Mungu akatwambia, huwaladhi anzala alaykumul kitaba wal mizana, yeye ndiye aliyowateremsha nyinyi Qur'ani na mizan. Wal mizanu ma yuzanu bihi al umur wa yuqayasu alaiha, na mizani ni ile inayopimiwa mambo na kufanyiwa makisio. Na kwa umuhimu wa kipimo tumesema kwamba kwa Qur'ani imetuonyesha umuhimu wa mtu kuwa na kipimo kizuri kwenye kupima vitu na kwenye kupima mambo, kwenye kutajwa kipimo mara nne kwenye aya moja. Iqra qawla Allah ta'ala, was-samaa rafa'aha wa wada'a alla tatghaw wa aqimul bilqisti wa la tukhsirul, mara nne kwenye aya moja. Ni dalili ya kwamba watu watakavende kwa kipimo cha kisawasawa kwenye vitu na kwenye mambo. Si mambo tu kwenda kwa akili, akili ipimavyo ndivyo. Akili wakati mwingine hupima mambo sivyo. Na ikiwa akili kweli hupima mambo ndivyo, tukaisema ndio mizani, wenye ale wangekuwa na majumba mengi sana. Kipimo kile. Alaysa kadhalik? Lakini hii ni dalili wazi ya kwamba akili ni mara nyingine ikaja na kipimo kizuri, ikiwa jitihada yako wataka kufanya vipimo vya sawa. Lakini kama nkuandama akili tu, kama nkuandama akili tu, majumba mengi na magari mengi na mashamba mengi na wachumwa wengi na wanawake wengi wangekuwa vavale. Tupo. Kwa hivyo kipimo ni kitu muhimu sana. Na sisi tumeambiwa, hata tukiambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, kujihisabu vidole vingapi, vya miguu vingapi, ndio hisabu. Basi tapwewa. Ikiwa taketi we hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, huihisabu mwili wako upwethewa tena nchoni, hata hukupewa itikafu, upwethewa nchoni. Hebu niambia, nchu kupewa nchoni? Sala, umewahi kusikia katika dunia nchu kupewa nchoni? Sasa mimi naweza kuambia kipimo kikiwa hivyo, tapwewa nchoni chiwe kuangalia ustaajabu, upwethewa vipi na uko nchoni? Na hakuna pwewa nchoni, nchamwa tu. Alaysa kadhalik? Lakini kipimo ni kitu muhimu sana. Sasa ukitoka katika Ramadhani, fanya kipimo hiki. Je, mimi misikiti ilikuwa ikifirika, mimi nitasema hivi na utanikosoa. Nitasema kwamba misikiti ifirika, imani mashallah zilikuwa zimepanda. Misikiti ikisinyaa, Ramadhani imetoka, imani zimefanyaje? Zimeshuka. Ni imani za kina nani zilizopanda na za kina nani zilizoshuka? Ni imani za walojaa misikitini zilipanda, na imani hizo hizo za walojaa katika misikiti zikashuka. Zilipandaje zikashukaje? Zilipanda kwa kuwa wanyenyekevu kweli kweli kwenye mwezi wa unyenyekevu, kwa kumheshimu Mungu. Zikashuka sasa kwa kule sasa kumwata Mungu, kurudi kwa shetani. Kipimo na mizani iko hapo. Ukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ukirudi kwenye gaso wa mungokaa, jua ya Ramadhani hayakuwa. Ukirudi kwenye ngoma ama nazi ama kwa jina lolote utakalo wewe, jua ya kwamba nkipimo hiko, kipimo, bali linsanu ala nafsihi mafhumu. Sasa hiki kipimo cha nje ndio hupi. Kioo cha Ramadhani kiko nje kwenye wewe kusihi uliyoyatenda na hasa kukubaliwa na kupewa taufiki. Lakini pa kesho ni Idi, Huenda ukalipa kisasi cha mwezi nzima, yani kisasi cha mwezi nzima, ya kwamba kwa kama nilikuwa mfundiwa mimi, basi ni kipimo cha kuwa wewe imani yako imepungua na huna ulilolitenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipimo ni hivyo, na nitawapa dalili ya kwamba walopigana, ndipo tukaipa unwani ya kwamba hivi ndivyo walivyokuwa maswahaba walopigana katika kutenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya kupigana katika kutenda, na wao walisifiwa qulubuhum wajila, nyoyo zao zina hofu, lakini wakawa hawana guarantee maskini, wakawahulia huenda tuliwafanya hachukutakabaliwa. Lakini sisi tukitoka hurudi kwetu kwenye mazoea, na hapo hapo tukisema kwamba kwa tushafanya na hatuna wasiwasi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumefunga, tumeswali Idi kwa zuri, alhamdulillah, tufutari sawa sawa, futuru vizuri, nini, fanya ibada sawa sawa, huna wasiwasi kama kwamba mambo yote yamepita ndivyo. Ndio nikawapa tutukueni picture hii ya masahaba. Wewe kuona kwamba kwa umefaulu, umeziata fegi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashallah, imani hiyo yaja kwa kuwata fegi. Kesho nindi ukazirudia kwa kisasi cha mwezi nzima. Hiyo hamna imani. Na baada ya kuwa imani imepungua, zishakula za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usifikiri faili yangu ya saumu haina wasiwasi wote, ishakwenda kwa hivyo na hapana. Kioni hiko dalili ya picha ya walimu wetu wa Uislamu, dalili na picha nzuri ya walimu wetu wa Uislamu ni kwa kuwa miezi 6 wakiomba Mungu vadirikiwe na Ramadhani, kisha miezi 6 huomba Mungu waafikiwe na kukubaliwa, na wako kwenye wasiwasi hulia. Sisi hulia na kumuomba Mungu tu katika siku 6 za saumu za 6, kama na hiyo 6 huifunga. Hata tukitoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu bas maasalam mpaka Ramadhani, pengine katika hata kama una deni aweza kuingiliwa na Ramadhani. Ina maana kwamba kwa hakuna zoezi la kufunga mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani uje. Sasa sivyo jinsi walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Sisi mvacho ambavyo lolote hulifanya kisha tukasema hawana wasiwasi. Ndugu yangu katika imani, nitakupa kipindi cha masuala akipenda Mwenyezi Mungu, lakini jipime mwenyewe. Ukitoka kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ukurudi kwenye yako, hukuwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hiko kipimo kizuri katika kusihi uliochenda na kutosihi, na asa ima ukubaliwe ama usikubaliwe. Angalia Sheikh, kuna watu kwenye vipimo vao na kwamba kuwantana ndio ntana wa kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, usiku wako pale pale. Sasa hao mkana ambapo wako kule kule kwao, huku basi hakuna namna. Wewe wajua kwamba kwa kuna Waislamu wanaoingia katika misikitini, sina la kufanya, ni wa Kiislamu, ncha wa Kiislamu, Ramadhani watu wote hufunga na huingia wote misikitini, mimi mbona barabarani najulikana ule mfulani bin fulani, nyumba yake fulani fulani, inya naishe wote Waislamu. Basi ona kwamba kwa atakuwa sivyo. Sasa hebu pima, nasema nataka tuwe pamoja kwenye vipimo. Hebu pima mwenye kusema hivyo tu, mamake Muislamu, babake Muislamu, familia Muislamu, vachu wote wamefunga, mbonekane mimi hutembea tu kwenye, basi atamfunge nami. Kisha nionekane vachu ngia msikitini, msikitini, hata ngie msikitini. Jibu wewe mwenyewe, hata akiswali swala za mwezi nzima, ni swala hizo? Hakuna swala kabisa. Sasa ndio ukaona waweza ukafunga ukawa basi uifundie ndaa tu. Sasa sivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah, na dalili ni kwamba hujazana sana katika misikitini. Sikejeli, alhamdulillah. Msema venye kuingia msikitini tuwaombeni taufiki wasitoke tena, Lakini si kwamba na wasitoke tena wewe hiyala misikitini. Haiyaliwi misikitini, hakuiyaliwi. Kuiyala misikitini mambo akupaka misikiti inyuche, kisha kuwe hakusujudiki kwa harufu. Hawa watu hufanya tu kana kwamba kuenda misikiti hivi sasa basi Mombasa, sijui hapa Mombasa ni kirahi. Kuna misikiti ukiingia kuswali upache nafasi huko msikitini uko mochari. Jamaa uzunguka huku akizunguka huku tena astaghfirullah, kila nchuna yalavo shauri yenu kama wako hapa. Wengine hutoa koromo za kihakika ntanaa. Si unyuke ufanye tasbihi na ufanye tahlili na ufanye istighfari. Huu mwezi wa watu kuyala mpaka ukose budi kabisa, nyoshe kidogo basi. Ukisha kuswalia dhuhuri mto uko wapi? Manake mtoni huu. Ukisha kupinduka upinduka koromo mpaka kama kutoka kutiririka kama pipe ya petroli. Kipimo cha ibada zetu kwenye kukubalika na kutokubalika sisi wenyewe tujipimeni. Hangesema bali linsanu ala nafsihi basira, hili ni neno la Mungu ya kwamba utumie vipimo tena ujipime wewe mwenyewe kabla ya kumpima mtu. Maana awezekana ikawa kuna watu hupima watu madaktari na wenyewe wagonjwa. Chembelecho wenye kunena tabibun yudawi nasa wa huwa alilu, daktari hutibu watu mwenyewe ni mgonjwa. Itibu wewe mwenyewe kwanza kwenye Ramadhani yote, kisha ndio utoe tiba kwa wengine. Kipimo tunacho sisi. Sikiliza khutba iliyokuja kwa Maamun, kuna vifungu sitaki nzikose. Ibadallah, waja wa Mungu, adhuma qadru darain, imekuwa kubwa kipimo cha nyumba mbili. Kipimo cha nyumba mbili, nyumba mbili, nyumba gani na gani? Daru dunya wa darul akhirah. Wartafa jazaul amilin, imekuwa imeinuka ujira wa wenye kutenda, wenye kutenda ujira umeinuka. Waislamu, shikeni munaoambiwa na mashehe wakikutafsiria kisawa sawa kwenye vipimo vyenu kwamba wametuambia usawa. Hakuna mwezi malipo ni mengi sana kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndipo ukikutoka ukiwa katika venye kuhasirika, hakikatan umehasirika. Hebu niambie, mbona waambiwa kwamba mwenye kuharibu saumu yake siku moja akata kufunga bilesh, siku hii hailipiki katika umri wake wote? Ma maana alhadith? Ni nini maana hadith? Je, siku hii hailipiki kwenye umri wake wote? Ina maana hata akifunga umri wote kuilipa hii siku hailipiki? Naam, ni hivyo. Yani hata akafunga miaka ngia miaka toka, kwa siku moja tu aliyokusudia kula, hii siku hailipiki. Ni hivyo? Mimi naona hivi, hii siku miaka ngia miaka toka kuilipa hailipiki, hawezi kulipa kheri ya ile siku alokula kwa kusudi. Si kwa kuwa kwamba kwa basi nilikula nimeambiwa hailipiki basi siilipi. Wa dainullahi ahaqu an yuqla, deni ya Mungu ni haki zaidi kuilipa. Hata ukala kwa kukusudia umepata madhambi na wadaiwa, lakini kheri za ile siku uliyopoteza kwa kula, maisha yako huwezi kuipata tena. Nini maana dalili hiyo? Dalili ya kwamba kuwa hakuna mwezi ambao hulipwa waumini kama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Faradhi zake, sunna zake, muamala wake, kutoa kwake, maneno yako mazuri, muamala wako wote, shekhe, ni malipo juu ya malipo. Kwa hivyo irtafa jazaa'ul amil wa talat muddatul fariqain, na muda wa makundi mawili haya umekuwa mrefu. Fa wallahi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Maamun asema innahu, hakika laljiddu lallaibu, ni pupa na bidii si mchezo, ni bidii si mchezo.
Wa innahu lalhaqu lalkadhibu, lalhaqu lalkadhibu, ni haki, ni ukweli. Wama huwa illa almautu, hilo halikuwa isipokuwa kwenye kifo tu. Kwenye kifo makundi mawili haya ndio kila mmoja atajijua: walba'thu, na kufufuliwa, walhisabu, na kuhesabiwa, walfaslu, na kupambanuliwa. Hadha yaumul fasl. Wasiratu, na sirat kupita, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Thumma aliqabu wathawab, kisha ni kuteswa ama kupewa thawabu. Faman naja yaumaidhin, sikia maneno, mwenye kuokoka siku hiyo, faqad faza, hakika amefaulu. Waman hawa yaumaidhin faqad khaba, na yule ambaye atafeli, manake kupomoka ndiko kufeli, faqad khaba, hakika ametoka patupu. Alkhairu kulluhu fil janna, khairi yote iko peponi. Washarru kulluhu fin nar, na shari lote liko motoni. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, na mwenye kuepushwa na moto kuingizwa peponi, mtu huyo hakika amefaulu. Sheikhuna, mal mahrumu fi hadha shahr, nani aliyenyimwa kwenye mwezi huu? Kuna watu wamenyimwa kwenye mwezi huu. Manil mahrumu fi hadha shahr, mvifungu vingi tataja kimoja tu kwa sababu nitaka kwenda mbele ya safari. Almahrumu man hurima alkhaira haqa, alonyimwa ni ule alonyimwa khairi kihakika. Kunyimwa khairi kihakika, watu wako msikitini mwezi mtukufu wa Ramadhani, ye uko nje. Watu wako katika vikao vya darasa, ye uko katika maskani yake. Watu wako katika kisimamo cha usiku kuanzia tarawehe mpaka yeye akipiga salamu, salamu wa kimataifa hunyuka kabisa akatoka. Huyo ndiye alonyimwa khairi. Alonyimwa khairi ni mtu ambaye haigusi Qur'ani angalau kufanya mpaka khitima moja. Na khitima kumbe nkuanda kitu mwanzo mpaka mwisho. Hitima kumbe nkuanda kitu mwanzo mpaka mwisho. Sasa kama tuna ukweli katika hiyo hitima, iandeni mwanzo mpaka mwisho. Lakini hamwezi kufanya hivyo. Mkianda mwanzo mpaka mwisho, vitu vitapoa. Mkianza mwanzo mpaka mwisho, vitu vitapoa. Lazima tuingie kote kwa sababu ni tiba ya Qur'ani, au sio? Wewe hutataa kufanya khitima moja. Khitima moja kuanzia min al-Baqara ila al-Fatiha. Wewe uchangaza tu kwamba kwa tuna khitma, tuna khitma. Khitma gani? Khitma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. HBC. Hatuko huko, lakini huvutika kwa huko kwa kila pointi zinazokuja, ili tuweko barabara katika kuiandama hii dini kiatakavyo mwenye dini, kiatakavyo aloishusha hii dini, kiatakavyo alowaleta mitume ya dini. Si dini kufanya utakavyo wewe kisha udai na Mtume Muhammad na mimi nampenda. Hapana Sheikh. Qifu haithu waqafa alqaum, simameni paliposimama watu. Walqaumu huna sahabatu rasulillah fa innahum kanu ala basiratin waqafu, walikuwa katika elimu walilosimama, na walisimama kwenye elimu walilofundishwa na Mtume. Hapa ni hivi ni hivi, hakuna tawili. Hapa ni hivi ni hivi, hakuna ushauri. Hapa ni hivi ni hivi, hakuna shehe. Hapa ni hivi ni hivi, hakuna mwenye. Hata ni hivi ni hivi, hakuna shaarif, hakuna chochote. Wewe muangalie Mungu wako katika dini. Hapa haya hatusemi kwamba kuwa ni mizozo, haya tunasema kwamba kuwa ni dini, na dini hufuatwa kama anavyotaka mwenye dini. Alonyimwa kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ni asiguse Qur'ani, na huu ni mwezi wa Qur'ani. Na wengi katika wanavyuoni wote wasema ungache na unaoyatenda, lakini jitahidi mno sana iwe ni kusoma Qur'ani. Tayib, almahrumu man hurima dawama ta'a haqqa, alonyimwa kheri ni ule alonyimwa kufanya twaa tena kihakika. Alakhi saim, ndugu mfungaji, na wewe umefunga, undhur ila aslafika, tazama wema wako waliokutangulia. Kaifa kana haluhum, Ilikuwa vipi hali zao inda khuruji Ramadhan, wakati tu wa kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hivi hii nusu wa mwisho aslafuna walikuwa wako katika hali gani? Kwa sababu leo tunawasoma wao kidogo kwenye hali walizokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kaifa kana huznuhum, ilikuwa vipi sikitiko lao, ala firaqi hadha shahri almubarak, kwa kuondoka mwezi huu ulobarikiwa. Watu walikuwa husikitika kwa kuondokewa na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sisi hufurahi kwa kuondoka. Hivi huondoka kila mmoja una furaha kweli kweli, bado siku kadhaa, bado siku kadhaa, bado siku kadhaa. Ikifika siku wa 10, misikiti maskini husikitika, maduka huterema, maduka huterema, misikiti husikitika, wachu chakari. Hata mtakwenda saa 6 za usiku madukani kesho kutwa. Mungu wangu, wallahi lillahi alhikmatul baligha, hikma za Mungu ni za kina kweli kweli. Chukutokeni kwa wingi, chondeni madukani ikiwa kesho kutwa ni Idi, takula marungu, kanzu zako na kanzu zako na madera yako mwate polisi. Mwenyezi Mungu ni haki kweli, na kila jambo lifanya kwa hikma. Sisi hatulalamika corona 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 corona. Kwa hikma zake Mungu, mwambe wapeana ni mikono, hamtaki kupeana mikono, mvaungwana wengine. Si yako wale sisi simpe mkono muungwana, hatupeani mikono. Shikanisheni swafu sasa mkiswali. Ukimpeleka mguu wakati mwingine nchukugonga hasa gwi, hataki mguu wako ufanye nini? Peaneni zawadi mutapendana. Hatupeani zawadi, kila mmoja nkavu hata wakula roho yake. Kila kwenye kheri sisi tuko nyuma. Kwa nini zisije rada za Mungu hata tukitozielewa sisi Waislamu? Alaysa kadhalik? Sasa angalia, peanani mikono, hatupeani mikono. Haya, mbona sasa huku kupeana sasa nsheshegi tu. Umefahamiana? Sheshegi tu. Siko kuache sasa ni ile kupeana mikono kuanzia zamani watu hawana kupeana mikono ni alaysa kadhalik. Kushikanisha safu hamna. Sasa imekuwa kila mmoja uko kwenye tahadhari ya mwenzake. Mbona una tahadhari ya mwenzako? Una uhakika kwamba unao corona? Na mbona mwenzako una tahadhari na wewe una hakika kwamba una? Lakini ni kipandikizi cha hofu alichokichia Mwenyezi Mungu kwa sababu ya ujagina wetu na ukora wetu katika kumwasi Mwenyezi Mungu. Wala nabluwannakum bishai'in minal khawfi. Hofu iko mpaka kwa superpower. Mbona hamujatengeza ma weapons yale ambao kwamba kwa tutakwenda kupambana na hicho kidudu mtakiona? Wewe ukichegesha na bunduki yake uko kwenye mato tele. Allahu Akbar. Watu warudi kwa Mungu. Watu warudi kwenye dini kisawasawa. Rudini kwenye dini yenu, mambo yapate kusuluhika katika dini hii. Lakini uasi ndio unaoleta yote hayo. Sasa ni khiari yake Mungu. Hata watangauke wachu, mwenye kufa afe, mwenye kupona ndio alobahatika. Nshukuru Mungu akiwa amebahatika sasa na ule ugonjwa ndio hakuna tena, basi asitoke tena msikitini, yale msikitini acho nitakupa ruhusa. Ya ilahi, hakuna mkaidi katika wajhul ardhi kana mwanadamu. Waislamu watukufu, wala kafihim uswa, wewe kwa maswahaba una kielelezo. Fajtahid fi hadha shahr, jitahidi katika huu mwezi. Waliyakun hadha alijtihad, na kuwe kujitahidi huku muathiran fika fi baqiyati umrika, ni penye kuathiri, kukuathiri kwa umri wako uliobaki. Sasa lisibaki kwenye Ramadhani tu uko msikitini, mwanangu, usitoke tena msikitini. Jione huruma wewe kwa kumkumbuka Mungu Ramadhani. Ikitoka Ramadhani huna tena Mungu. Maskin ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Wasal nafsaka su'alan, jiulize nafsi yako sual. Madha stafadta min Ramadhan, kweli umepata faida gani katika Ramadhan? Waislamu kweli wanaokujiuliza hivi, Wote sisi sote sikisema sema pengine nimejitoa, si kizungumza uzungumza kwa jumla, kama ambavyo na mimi pia nimeketi azungumzao ni mwingine. Ndio msimamo wangu, kwa sababu sio kwamba kwa mimi ntahara, twazungumza yatuhusu kweli. Ikitoka Ramadhani twasema kwamba kwa mmepata faida gani? Mimi nasema wako ambao husema tumepata faida, wako wachache. Wengi faida walopata sema nimefaidika Ramadhani mara hii kweli kweli. Kwanza mmepata maboksi ya tende bure, takula mpaka Shabani ingine. La pili na wako nimepata ruzuku za futari, hapa sipiki tena. Hizo bahasha mama kikwetu nyamaza. Ala, hiyo ndio faida. Faida uliopata ni hapa tu. Ndizo faida zitakiwazo mtu kuzipata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maskini. Wa hal ahdatha Ramadhanu taghyiran fi nafsika wa sulukika? Ramadhani kweli imezusha mabadiliko kwenye nafsi yako na kwenye suluki zako. Tabia yako ilikuwa ntharthar, maneno hunena hunena kana chiriku mpaka ukaichukana mwenyewe, hujui kwamba kwa huchukana. Ramadhani ikaja ikakumakinisha ikafunga mdomo wako, kwa sababu saumu nkufunga mdomo na maneno yasiyokuwa, au si? Ehe, uliendelea kitoka Ramadhani ikawa basi vile vile akhlaki ulizozipata katika Ramadhani huna maneno mengi. Ama kesho ni Idi, basi ulilipa kisasi cha mwezi nzima maneno yote. Nasalullah an yataqabbala minna siyama wal qiyam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie sisi visimamo vyetu na saumu zetu inshallah. Haya, wema walotangulia walikuwa wakiomba Mwenyezi Mungu miezi 6 wafikiwe na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kisha wakimuomba miezi 6 Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na baada ya kutoka mwezi mtukufu walikuwa wakidhihirisha huzuni na sikitiko kwenye kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Suala sisi hudhihirisha huzuni na sikitiko, wajua shati nende huko kisha nrudi kwetu, kwa sababu hutukua mafunzo huko kuyaleta huko, au sivyo? Sisi tunao sikitiko au tunao huzuni kwa kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunao kwa wengi na tunao kihakika kwa uchache. Wengi hufurahika, nilikuwa na mwanamke mmemuhala mimi kamuata kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kesho Idi nilimwambia atoke kwao aje kwangu tuendelee tena kitabu cha pili. Huwa wakifurahi. Hiyo pia mfuraha, sio? Sisemi si furaha, mfuraha, lakini kuna furaha ya kunali na furaha ya kuhasirika. Na nikisema kitu kuhala, usipeleke kwenye kabila fulani. Kisema kitu kuhala, takriba wengi wetu huhala. Kuhala kwa nini nini? Waulizeni wenye kujua kuhala, kisha usawazishe na uhalao. Ikiwa kumetofautika, utasema kumetofautika kidogo tu, lakini huku nkuhala na huku pia nkuhala. Kinena kirasini mimi kinsikiza wachundwa, basi tanena kwamba kwa tumetofautiana kidogo tu, lakini chote kibajuni, au sivyo? Kabisa. Chuna chunavohala kuna wanavohala. Sasa kuna kuhala ki international, shati uende ukasome kwa wenyewe, lakini kama nkuhala wacha. Sasa waweza kufurahi kwamba kwa sasa mimi taka kurudi kwa mke wangu kuketi naye kinyumba, ambapo wewe kwa unyenyekevu ulimwicha mke wako ule nkaa nyumba wako, ambia sasa bwana, kesho ni Ramadhani na hatujaoana sisi, mimi naona kwamba kwa fadhaa sasa ukakae kwenu na mimi sasa niangalie shughuli za Ramadhani, lakini ikimalizika Ramadhani njoo, ama tufanye hivi, tusionane kabisa, lakini magharibi peana ndugu zako vikombe kombe vya kindoro vya muhogo nini unilete, si yale yale nkondo si hoho. Ashari'u idha naha shay'an sadda turuqa almuwassila ilaiha. Katika masala ya usomi wa watu wa usulul fiqh wasema alwasailu laha ahkamu alghayati walmaqasid. Nyasila hupewa hukumu za malengo na makusudio. Billahi alaik, ukila mpunga ukakukoa Ama sima ya kisawasawa, sema nataka kwenda kupambana na mrembo ni nchese kisawasawa, sima hiyo ni haramu binaan ala alghayati wal maqasid, au sivyo? Sasa idha naha ash-shari'u amran saddat turuqul muwassila ilayha. Na kuna wasailul ma'murat, kuna na wasailul manhiyat. Kuna nyasila za kukupeleka kwenye maamrisho, kuna na nyasila zenye kukupeleka kwenye makatazo. Hizi nyasila zote zimepewa hukumu za malengo na makusudio. Haki. Sasa ukifanya lolote la kukupelekea, tayari ushapata dhambi za lile tendo kabisa. Ndivyo jinsi fikhi yetu ya Kiislamu na ulamaa wetu wa usuli namna wanavyotuambia. Ndipo ukoona, angalia pale Mtume aliposema na watahadharisha nyinyi na madhambi madogo madogo. Mbona hakusema na watahadharisha nyinyi na madhambi makubwa? Kwa sababu alijua Mtume muhaqqiratu dhunub tusilu ila jibali dhunub, madhambi madogo madogo ndio wanaokupeleka kwenye majabali ya madhambi. Kullu alhawadithi mabdaha minan nadhari wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari. Matokeo yote uanzilishi wake kwa kutazama tu, na moto mkubwa usizimika kwa tetetete tu kidogo kidogo, mara moto huzimike. Sasa ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutukataza, angalia, hakusema wala taznu, kasemaje? Naam, wala takrabu zina. Mbona amesema wala takrabu zina? Kwa sababu hapa kuna wasail, alwasail, na kwa kuwa alwasail laha ahkamul ghayati wal maqasid, akaja akazikata hizi akazipa hukumu za lengo. Isipokuwa tu kisharia, elewa hivi, mwanamke akitoka kwenye barabara amejipamba pamba, ambiwa ni mzinifu. Sasa hatoki jaji akasema aletwe tumpige mboko 100. Haiko katika kitabu hududi. Lakini jaji ataweza kuweka hukumu muwafaka tu ya kuonya lile tendo, lakini si kwamba kuwa lina hadi. Hakadha ahkamul wasail, ambao mlango wake ni mrefu sana. Na ukila waja kumtii Mungu, kula kwako kutakuwa ni halali, na ukila kwa ajili ya kumwasi Mungu, kula kwako kutakuwa ni haramu, hata kama mpishori ya Kenya. Ndiyo sharia. Ndipo kukawa na umuhimu wa mtu kusoma elimu ya sharia, kwa sababu utakuja kuharamishiwa vitu useme basi kuna haramu kula. Kwako huoni haramu kula kwa sababu ni mpenda kula. Mpenda kula ataona kula ni haramu kwake, mpenda kula haoni kula kwamba ni haramu. Lakini sharia iliyokuhalalishia wewe kula yaweza kukuharamishia kula ulichokiona ni halali kabisa. Lakini yote yao yako katika umuhimu wa mtu kusoma elimu ya sharia. Kwa hivyo sisi vijana wa Kiislamu tuweni na shime katika kuisoma elimu ya sharia, au vipi hapo jamaa? Sitaki kwenda mengi kwa sababu sisoma picha ya maswahaba kikwambia kwamba kwa miraa ni haramu, mungokani haramu, kuna miraa haramu, lete aya katika Qur'an, taivona aya katika Qur'an kikupa na umekulagiza kuko kidhani. Twendeni jamani, twendeni, twendeni. Kana salaf, walikuwa wema wetu waliotutangulia salaf, yajtahiduna fi itmami al-amal, wanajitahidi sana katika kutimiza. Mimi nina hakika guarantee kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wako watu ambao wameata gati kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa usirudi mwenechu, kumbe waweza kuata. Kuna watu wameata mafegi, waweza. Sasa mbona kitoka Ramadhani ngumu ngumu, hata ni sairi sairi basi, hata kwanza nchafune tropical sawa na stimu za mosi. Uona mimi hata basi tropical kwanza basi, hata chwa hizi chwa sunflower, angalia wewe nchundimana nguvu zako uvoshishie nusu kilo nusu, mbona hula sunflower we? Afadhali hizi kuliko gati. Hata mbona kwenye Ramadhani hula sunflower?
Kwa hivyo ni mazoea tu ya mtu kuzoesha tu mwili wake. Kabla hapo ulikuwa ukiakia tumbako, kabla hapo ulikuwa ukivuta sigara, kabla hapo ulikuwa ukivuta bangi, kabla hapo ulikuwa ukivuta ukila mungoka, kabla hapo ulikuwa ukivuta rosta mpaka kichekicheza mdomo. Manake watu wa rosta na wana kirahidhavo kichu kana hiki si uimbirie vasangine ufilie mbali salala kidude kama hiki bado kizenye tu pindie mdomo tu nini, vasangine ufe na situsone. Allahu Akbar. Na kuna watu hufungua adhana kwa nini? Sisemi kwa kubahatisha, kwa kuwaona kwa ushuhuda. Basi hainsuna gani? Chupe nasi kumbukumbu za vitabu inaosema suna. Kumbukumbu ya vitabu isiyokwambia kwamba kuwa suna jua likitwa kwa chende tena witri, na hiyo witri pia hachuna, manake hachuna suna katika kufungua adhani. Kuna kushehenesha katika kuna adhani. Hakuna kufungua adhani kwa robo kilo ya chende jamani. Witri au pangine ukicheka uwe tayari ni 21. La ni nganga. Ukicheka ni 21, ukicheka ni 25. Yaani wewe enda kwa hisabu ramli za witri tu kwenye tende. Lakini sisi hatukuambiwa ya kwamba kwa suna kufungua kwa tende. Ehe, hukupata tende Waislamu? Ha? Maji tuko pamoja mashallah. Tukadirie jadalan hatukupata maji. Ha? Ha? Fanya twende kisuna suna. Hizi viadhi shindikizo tu. Imekuwa mimi nakwambia mwanangu hachufungui adhani si hula kabisa. Manake mimi asalala. Nimekwenda kuona juzi shekhe twafungua adhani. Hata kipeleka mato kwa uzuri shekhe kuna kipande cha sulisuli. Ha, kuna kufungua adhani kwa sulisuli? La kule kwetu sema tuko ago. Manake ukiwa ago uchokoswa masulisuli sulisuli kwenye adhana. Allahu Akbar. Tumepangiwa suna. Wala huambiwi time zimefika huna tende una maji, kusanya iche kisha ulimize. Hao sasa makuruhu mwingine. Wako pengine wajua ujinga ni hatari sheikh. Waweza sema hukupacha chende maji. Sikupacha maji niko jangwani na wakati umekisha takusanya mache tele ndomo ni mitha. Corona. Chunga na corona. Tumefahamiana sana. Waambiwa wakati umekwisha chia nia tu kwamba kuwa nimetoka katika nini. Lakini jamani kufungua mwadhini kwa sigara nini? Mimi nataka waloata sigara waweza kuata sigara, acheni sigara. Waloata bangi na hii kampuni kuru siku hizi. Nchama kikubwa sana hiki. Na miraa nchama kikubwa kweli kweli. Ales kadhalik. Lakini fanya kumbukumbu ujue mambo, ukiambiwa ni haramu ujue ni haramu. Tayib. Waislamu waheshimiwa, maswahaba walikuwa na umuhimu sana ya kukubaliwa amali, lakini ikitoka mwezi mtukufu wa Ramadhani walikuwa na vilio sana kwamba kuwa amali haikukubaliwa pengine. Billahi alaiki. Na nitawapa mifano kwenye mengi sana. Kuna kauli ya Ibn Dinar asema al-khawfu ala al-amali alla yutaqabbala, mtu kuwa na hofu na amali isitakabaliwe, ashadda min al-amali, ilikuwa kwao ni uzito kuliko amali yenyewe. Nimefanya sijui imetakabaliwa, kuna uzito kuliko kuitenda ile amali. Ulama wetu mmoja ni Ata'u Salami, alhadharu al-ittiqa'u ala al-amali alla yakuna lillah, hadhari ni kule kujiepusha na amali kutokubaliwa na Mungu, ndio ilikuwa ni hadhari ya watu. Abdul Aziz ibn Rawad asema niliwapata maswahaba katika amali njema wakitenda, wakimaliza kutenda hungia dhiki, imekubaliwa ama haikubaliwa. Umar bin Abdul Aziz katika Eidul Fitr akasema, enyi watu, nyinyi mumefunga siku 30, mumesimama visimamo 30, Na leo mumetoka mwataka Mungu awatakabalie, na hatujui. Kisha akilia. Baadhi salaf ilikuwa ikidhihiri huzuni siku ya Eid al-Fitri, wakiambiwa mbona mwahuzunika na ni siku ya furaha? Sikiza jawabu, wasema sadaktum, mumesema kweli, hii ni siku ya furaha. Lakini mtu mwenye asema walakini abdun, mimi ni mja, amarani maulaya, mola wangu ameniamrisha, an a'mala lahu amalan, nimtendee amali, fala adri, sasa sijui, ayakbaluhu minni am la, atanikubalia ama sivyo. Tunazo hamu hizo na ghamu hizo sisi, tunene ni kweli hapa? Tunene ni kweli, hamu hizo tunazo? Hatuna. Mimi nasema kweli hatuna, kwa sababu hata katika maduati, hata katika mashekh, nani ambaye kwamba kwa huwa na dhiki ya kwamba kwa mmetakabaliwa ama sijatakabaliwa, isipokuwa alorehemewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini nafikiri hapa hapa niliwahi kuwapa kisa cha Hatimul Asam, na Hatimul Asam kisa chake ni maarufu, swala yake jinsi ilivyokuwa, au vipi? Aliambiwa tu kaifa anta idha dakhalta as-sala, ni swala, akasema ana idha dakhaltu as-salata taraktu ma ana idha dakhaltu as-salata taraktu ad-dunya wa ma fiha wa man fiha, mimi nikiingia katika swala huiacha dunia na waliomo duniani na vilivyomo duniani. Ikastajabika, utaswali vipi uache yaliyomo duniani na vilivyomo duniani, na wewe ni mtu wa mabiashara na. Akasema naam, ana idha dakhaltu salata ja'altu kana al-ka'bata amami, mimi kiingia katika swala ifanya kama al-Kaaba iko mbele yangu. Wa malakul mauti warai, na malaika wa kutoa roho uko nyuma yangu. Ni kweli malaika wa kutoa roho, sio? Ni kweli malaika wa kutoa roho? Ni kweli ni malakul maut, si Israeli? Mbona mwenye jamani? Ni Israeli ama ni malakul maut? Si upige huenda kote. Ni malakul maut ama ni Israeli? Ha? Malakul maut, sio? Malakul maut kwa mujibu wa Qurani tukufu. Ukiwa una ina lako shati uchupe mujibu wa kitabu ulichokitegemea. Lakini sisi husema malaika wa kutoa roho anaitwa malakul maut bihaqi qauli llahi ta'ala, qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Sikul yatawaffakum Israil. Kwanza kuna mbona mtaka kutuharibia jamani? Lugha nzuri hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul yatawaffakum malakul maut. Mtaka kubadilisha sasa, atakawafisha ni Israeli. Israeli gani? Israeli nataka nitafute Tel Aviv huko kwenye Waisraeli wenzao, au sio? Ndipo sasa Waislamu kwa istihzai zao, watu wakifa sana kwenye nchi wasema Israeli ushishe nchawa wa Masjidi Aisha kweli kweli. Nini? Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum. Tayib, sasa wasema nikiswali Alkaaba huiweka mbele yangu, malakul maut humweka nyuma yangu, pepo kaiweka kuliani kwangu, moto kauweka kushotoni kwangu. Kisha katimiza rukuu, katimiza sijida, nikitoa salamu sijui Mungu ameikubali ama ameikataa. Angalia namna alivyoiswali hii swala, na bado una wasiwasi. Isi hudoma kana kudoma nchama, kisha utoka kwambia hatuna wasiwasi wote, Mungu ameikubali ama haikubali. Hivi ndivyo walivyokuwa sahabatu Rasulillah. Mimi nitaka kuruka moja kwa moja kulingamana na hali ya wakati kwenye hii ibara tu ya Al-Fudhail. Maswahaba wakijitahidi sana mwisho, jamani, wallahi innamal a'malu bil khawatim. Kumi la kwanza na kumi la pili hili tuwaweza tukawa tumelivuruga vuruga, kwa sababu bado viko vile vijishetani vidogo vidogo. Mimi ninavyosema unaweza kunipinga. Mimi nasema ziko zishetani zidogo zidogo, zile za miraa, za tumbaku, za sigara, za kusengenya, za kutukanana. Hao wako au hakuna? Wako. Kisha wako na wengine, kuna wasiwasi wa nafsi, kuna na wasiwasi wa nafsi mwingine ho huko. Isitoshe Kuna na minan nasi alladhi yuwaswisu fi suduri nasi. Rudia tena, minal bas. Sasa wataka kunambia unao dalili ya kwamba kwa zote hizo zimefungwa? Ndipo ukaona huvutwa sigara hazijakomaa, lakini ile michi ya kisawasawa marada wako kwenye silsila. Sasa twaweza ikawa tuna upungufu katika kumi la kwanza, hili kumi la mwisho jamani, haki likidhie kumi la kwanza na halal zake na zala zake. Ukifeli hapo khalas. Mfano tunamalizia darasa letu inshallah kwa hichi kisa ambao nimeruka mifano mingi sana, lakini nina hakika tumestafidi biidhnillahi alkarim. Suala mujibu bila kuogopa. Ni nini hukumu ya mwenye kupata hadathi uko ndani ya swala? Uko ndani ya swala, hujatoka kwenye swala ukapata hadathi, nini hukumu ya swala? Wendani watukufu wafungaji mwezi mtukufu wa Ramadhani, nini hukumu ya aliyepata hadathi uko ndani ya swala? Chap chap niwape nafasi ya kuuliza maswala. Naam, naam. Ha? Sala yake ni batil, swala yake haikuswihi, si ndio? Ndivyo sivyo? Manake hujatoka kwenye swala ukapata hadathi, au sio? Sasa takuwa swala yako haikuswihi. Safi. Nini hukumu ya mwenye kula akala hakuna uhakikisho wa kutwa jua, bado hakuna uhakikisho wa jua kutwa, ukala, hukumu ya saumu? Hukumu ya saumu imevundika ama imeungika? Imevundika, kwa sababu umekula haujakuwa na uhakikisho wa kutwa kwa jua. Basi hakadha, yoyote mwenye kuzusha mabadiliko ya kuharibu kwenye utu uzima amevundikiwa duniani na akhera, na kwa kuyaharibu aliyoyaanza. Mmepata hiyo point? Mmepata vizuri sana. Wewe rudi kwenye hadathi tu na urudi kwenye kula kabla halijamaliza. Na wanavyo nasema na nchu nzima alotaka ujana kwa nguvu na ni nchu nzima. Sasa kama hutufanyia vioja vya uasi na hajali, basi khasira dunia wal akhira, dhalika huwa alkhusranul mubin. Ni nini dalili ya hayo kwa muono ya walimu wanavyoni kufunga faili? Fudhailu siku moja, Alfudhailu alimwambia mwanamvuli mmoja, qala rajulu li Fudhail, mwanamume mmoja alimwambia Fudhail, anze mwanzo. Fudhail bin Iyadh rahimahullah alisema kumwambia mwanamume mmoja, kam atat alaika, kifungu cha mwisho ndugu zanguni hapa alikusudiwa umepitiwa na miaka mingapi? Ule mwanamvuli akamwambia situna sana, nimepitiwa na miaka 60. 60 sio ramani, target hiyo sio? Amaru ummati ma baina 60 ila 70. Qala Fudhail akamwambia, fa anta mundhu 60 sana tasiru ila rabbika tushaku an tablugha, wewe toka miaka 60 uko kwenye mwendo wa kwenda kwa Mola wako mlezi, yachelea kuwa ya kurubia kufika, ya kurubia kufika, kwa sababu uko 60 sasa. Ndipo pale nikamwambia tuko karibu na makaburi sasa, kwa sababu tumeishi sana. Faqala rajul, hu mwanamume alipoambiwa hivyo akasema hivi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hapa tuko kwenye somo. Wewe hivi sasa ukaja ukasikia kifo cha mtu tunayemjua sote, jamaa akasimama Said fulani ametuacha, wepesi nyote mtasemaje? Ni kweli, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa huyu bwana aliposema, Fudhail akamwambia ta'lamu ma taqulu, wajua usemayo. Nami nawaambia mkiletewa kio sema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mwajua muyasemayo. Sasa ili tujue, tusikilize huyu Fudhaili somo alilolitoa. Tansimamisha mtu anaambia jua hapa, manake wajua hivi watu wasema kwamba kuna wengine sema watu wajua na wengine hawajui, na kuna wengine watu wakudandia.
Taketi ikijibishwa atasema ehe, ehe, ni hivyo hivyo. Sawa. Aliposema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, faqala lahu al-Fudail, hu bwana asema rajul, mimi nimesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ta'lamu ma taqulu, wajua semavyo, shati ujue semavyo. Qala rajulu qultu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mimi nimesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hivyo kuanzia siku hiyo wako wachwao wewe uswali, wajua faida swala, imi uswali tu, haya imi uswali tu. Wewe ufunga, wajua faida, imi ufunga tu, shati ujue uendape ndapo hapo atamu, haya ndao tu hivi uendao tu atamu, na ukigeuka hurudi kwapi? Hurudi tu. Kwa hivyo utakuwa ndao tu na hurudi tu, huna makusudio, huna malengo. Muislamu ni mtu wa malengo na mtu wa makusudio. Haya, tayib. Sasa ya Rabbi, Fudhail akamwambia taalamu ma tafsiruhu, nitakavyokujua wajua tafsiri yake kwa haraka haraka. La rajul, ha fasirhu lana ya Aba Ali. Umeona vangwana jamani, tufanyeni hivi. Wajua sema sijui, sichie shehe na hujui, taharibu kabisa. Sema sijui, wajuzi wa kufanyaje? Wakujuze. Khalas, ndio la adri hiyo. Ilmu tatu, kitabu natiqu wa sunnatu madhiya wala adri, wala yastahi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam. Sasa Fudhaili ndio tafsiri, ashikeni tafsiri. Qauluka, neno lako, inna lillahi, ukisema inna lillahi, taqulu huwa, unasema ana lillahi abdun, mimi ni mja wa Mungu, wa ana ila Allahi rajiun, na mimi kwake tarudi. Kisha faman alima annahu abdun lillah, mwenye kujua kwamba kwa yeye ni mja wa Mungu, wa annahu ilaihi rajiun, na kwamba kwake atarudi, bado falyalam, ajue annahu bi annahu mawqufun, kwamba atasimamishwa mbele ya Mungu. Utasimamishwa mbele ya Mungu. Wa man alima bi annahu mawqufun, na mwenye kujua kwamba kwa yeye atasimamishwa mbele ya Mungu, falyalam bi annahu mas'ulun, ajue kwamba kuwa ukisimamishwa mbele ya Mungu atakuuliza. Wa man alima bi annahu mas'ulun, na mwenye kujua kwamba kuwa ataulizwa, falyuidda lisuali jawaban, aandae jawabu la swali. Sote tutaulizwa, na kila mmoja ataulizwa mwenyewe, na kila mmoja astahiki kujibu yeye mwenyewe. Hujibiwi na amali ya mtu, hujibiwi na matendo ya mtu, hujibiwi na ukoo, hujibiwi na uso wa mtu. Man amila salihan, usifanye utakavyo ukategemea ukoo wa fulani, usifanye utakavyo ukategemea ukoo wa fulani. Mtume aliwakusanya watoto wake, jamaa zake, akawapa khutba ya athari, kisha akawaambia, wanawe, muna haki ya kuniomba mutakacho, mimi baba yenu, kiwa nacho nitawapa, nisipokuwa nacho basi mtashukuru Mungu. Ila kwa linalohusiana na Mungu, linalohusiana na Mungu mimi siwezi kuwatosheleza kitu chochote. Iko nafasi hapo mtu kuandikwa mkono yote, basi takwambia. Na ikiwa wewe fikra yako na kuna watu watakuandika mkono ndio uokoke, basi ho kiboni ni mkono wa berea. Mkono wa berea maana weka hapa kiteza berea, huwa kushishia hapa, basi mwenechu uandisiwa mkono wa berea. Wewe utegemee mwenye fulani, kaburi fulani, sarifu fulani, kutufiwa na fulani, mache perfume nifanya matezo, mbona mwataka kuchucha pisa na hachafungua mwadhini? Mache po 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 kwa mtu fulani. Hatutaki corona. Ni hayo hayo, jiandae jawabu. Faqala rajul, sikiliza, ule mwanamume akasema, sasa takuwa na hila gani? Manake nkuulizwa, na ikiwa nkuulizwa kila mtu aandae jawabu. Famal hila, hu bwana humuuliza Fudhail, sasa kuna hila gani? Qala yasirun, hila za kufanya nyepesi sana. Qala ma hiya, ina maana alikuwa na pupa maskini kutaka kujua ni ipi hila kufanya. Qala Fudhail akasema, tuhsinu fima baqiya, fanya ihsani kwa umri uliobakia, yughfaru laka ma madha, utasamehewa yalopita, wa ma baqiya, na umri uliobaki.
Fa innaka, hakika yako wewe, in asata, ukifanya uovu huu umri wa miaka 60, fima bakia, kwa umri uliobakia, ukhista bima madha, utapatiliswa kwa mateso kwa yaliyopita, wa ma bakia, na kwa umri uliobakia. Si yako akilini hayo? Kwa hivyo mtu nzima asiranderande mwisho mwisho, mwisho mwisho ndio uzuri. Innamal a'malu bil khawatim. Tayib, man ahdatha fi salati, nimewauliza mkajibisha vizuri. Wa man asa Allaha fi akhir umri, mwenye kumwasi Mungu mwisho wa umri wake, faqad khasira ad-dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusranul mubin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisalirin. Shukran jazila kwa kunipa usikilizaji. Ningeweza kwenda hata kwenye 12:30 kulingamana na baadhi yenyewe, lakini nimekata muhadhara kama nilivyokata khutba, lakini inshallah tutakiliza biidhnillah. Shukrani sana kwa kunipa masikizi yenu. Uliza suala muafaka kwa Naam.
Ndani ya mada inshallah.